Yes, hii ni Zoomer Online TV, sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo niweze kukusogezea taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu, lakini kubwa zaidi ni kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umeweza kutuma comment yako, nami bila hiana nitakuwa naisoma comment yako moja kwa moja kupitia Zoomer Online TV. Na wewe ambaye basi hujasubscribe, nafasi ya kuweza kufanya hivyo unayo ili kuweza kuwa familia ya Zoomer Online TV na wewe uweze kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Leo nimekusogezea taarifa mbalimbali ikiwemo taarifa ya sababu ambazo zitamuondoa Clatous Chama katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, lakini pia nimeweza kukusogezea kwa ukaribu zaidi habari ambayo inamhusisha Chris Mugalu ambaye ni mchezaji anayekipiga katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, namna ambavyo ameweza kumshangaa Clatous Chama kutokana na yale mambo ambayo yanaendelea katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Karibu sana niweze kukujuza kwa undani zaidi taarifa hizi mtazamaji wa Zoomer Online TV, na nikujuze tu kwamba ligi kwa sasa inaendelea, lakini michuano ikiwa inaendelea huku mechi kadhaa zikiwa tayari zimekwisha kupigwa kwenye viwanja tofauti tofauti. Basi niweze kukusogezea kwa ukaribu zaidi taarifa hii ambayo inamhusisha Clatous Chama na zile sababu ambazo zinamuondoa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni baada ya kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck kuweza kupendezwa na ufundi wa kiungo Clatous Chama, huku akibainisha kuwa ni ngumu kwa kiungo huyo kuweza kubakia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Chama ndiye anayeshikilia tuzo ya mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo aliitoa msimu uliopita baada ya kuweza kuonyesha makali yake kwenye mechi ambazo alicheza, lakini pia amekuwa ndiye mchezaji mahiri zaidi kwenye kikosi cha Simba kuanzia alipojiunga nacho akitokea Power Dynamos ya nchini Zambia. Sasa kocha Sven Vandenbroeck ambaye amekuwa pia ni mtu mwenye msimamo mkali amesema ni ngumu kuweza kumbakisha star huyo Msimbazi ama kwa Wekundu wa Msimbazi kwa sababu ya kiwango anachokionyesha, lakini pia mkataba wake unamalizika mwakani wakati ligi itakapomalizika. Chama alijiunga na kikosi cha Simba mwaka 2018 ambapo mkataba wake utaisha Juni mwaka 2021 na kuweza kumfanya ama kumweza kumweka huru kuweza kusajiliwa na timu nyingine, ambapo Sven amesema na mnukuu, ni maamuzi yake mwenyewe kuendelea kubaki Simba kwa mwaka huu wa mwisho wa mkataba na kila mchezaji anaweza kufanya atakachoamua. Ningependa aendelee kubaki Simba, lakini akiendelea kwa kiwango hiki itakuwa ngumu kumbakisha kwenye timu hii. Tusubiri tuone. Sijui nini kitaendelea akilini mwa Chama au bodi, lakini akiendelea hivi mpaka mwisho wa mkataba nitakuwa na furaha sana kwa kuwa ni mchezaji mahiri. Uamuzi kwenye hali ya kiuchumi ya soka ilivyo sasa hivi haupo kwa Chama mwenyewe, kwa kuwa mchezo huu sasa ni biashara. Hivyo tusubiri tuone nini kitatokea, alisema kocha baada ya mechi dhidi ya Biashara United ambayo kiungo huyo aliweza kufunga mabao mawili na kuweza kutoa pasi moja ya kisigino ambayo iliweza kusababisha goli, ambapo Simba iliwapiga Biashara United kichapo cha mabao 4-0 na kufikisha pointi 7 baada ya mechi tatu walizocheza msimu huu. Hivyo ndivyo ambavyo kocha Sven Vandenbroeck ameweza kusema kuhusiana na Clatous Chama, pamoja na kwamba amekuwa akikubalika na mara kadhaa wadau wamekuwa wakisikika akihusishwa na timu ya wapinzani ama timu ya Young Africa. Kwa sasa kocha ameweza kusema kwamba endapo viwango vyake vitaendelea namna hiyo, basi Clatous Chama huenda asisalie katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini sababu njema ya kocha Sven Vandenbroeck ni kwamba kiwango cha Chama huenda kikawa ni kikubwa zaidi, hivyo akahitajika zaidi na timu nyingine. Lakini pia ameweza kubainisha kwamba swala hilo ama uamuzi wa yeye kwenda kucheza wapi na swala zima la kiuchumi basi alipo tu mikononi mwa Chama peke yake, bali lipo pia kwa waajiri ambao wameweza kumpa nafasi. Tukiachana na habari hiyo ya Clatous Chama kama atasalia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, basi tuangalie habari nyingine ambayo inamhusisha mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Chris Mugalu ambaye mara ya mwisho aliweza kucheza katika Ligi Kuu Tanzania Bara akichezea klabu ya Simba, lakini walipokutana na Biashara ambapo aliweza kupata pasi iliyoweza kusababisha goli la 4 kwa upande wa Simba Sports Club. Sasa mshambuliaji huyo Chris Mugalu ameweza kusema kuwa amefurahi kuona anafunga katika mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu, huku akimsifia Clatous Chama kutokana na pasi aliyompa iliyoweza kusababisha yeye kuweza kufunga goli. Ameshangaa na hakuamini kwamba Clatous Chama angeweza kumpatia pasi hiyo ambayo iliweza kufunga goli. Lakini Mugalu alisajiliwa na Simba akitokea Lusaka Dynamo ya Zambia, ambapo katika mchezo wake wa kwanza wa ligi aliifungia Simba bao la 4 katika ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Biashara, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini Mugalu amesema kuwa anafurahi kuona amefunga bao katika mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu, ambapo anaamini kufanya hivyo kutampa hali ya kujiamini kwa kufanya vizuri katika michezo inayofuata ya ligi kuu, akimpongeza pia Clatous Chama kwa kuweza kumpatia pasi nzuri ambayo hakuitegemea. Hapa namnukuu, anasema nimefurahi kufunga katika mchezo wangu wa kwanza wa ligi hii. Itaniongezea kujiamini katika michezo yangu inayofuata. Kucheza kwa kujiamini, ukiwa na mshambuliaji lazima udaiwe mabao. Hivyo kama hautafunga basi utacheza kwa wasiwasi. Lakini kwangu nashukuru nimefunga. Kuhusu pasi ya Chama, nimefurahi kuona kunipa pasi nzuri. Nilikuwa nimekaa sehemu nzuri ya kufunga, lakini sikutarajia kama Chama angenipigia pasi kama ile. Ila nashukuru kwa kuwa alinipa na nikafunga, aliweza kusema Chris Mugalu, mchezaji huyo mpya wa klabu ya Simba. Tangu Mugalu atue Simba amefanikiwa kutumikia michezo mitatu dhidi ya Vital, Biashara United na African Lion, ambapo katika michezo hiyo alifanikiwa kufunga mabao matatu huku akifunga katika kila mchezo ambao aliweza kushiriki. Hivyo Mugalu ameweza kushangazwa ama ameweza kufurahia pasi ambayo iliweza kutolewa ama pasi ya kisigino ambayo iliweza kutolewa na Clatous Chama iliyoweza kuzalisha goli katika mechi waliokutana na Biashara United katika uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Basi kwa uchache naomba niweze kupitia zile comment za wadau wetu ambazo wameweza kuzituma kupitia Zoomer Online TV. Hawa tunaweza kuita wanafamilia wa Zoomer Online TV. Niweze kupitia komenti zao moja moja. Huyu anasema huyu ni Juma Ali anasema mwambie Mo Chama asije akatutoka hapo akaenda utopoloni. Katika wachezaji tunaowapenda Simba kama wapo 30, Chama ni wa kwanza. Kwa hiyo msitutie pressure, malizaneni naye mapema, mumpe atakacho abakie Msimbazi. Huyu ni Juma Ali, lakini pia akarudia kusema Manara chonde chonde, Chama huyo asije akaondoka Simba. Hivyo ndivyo ambavyo Juma Ali ameweza kuandika ujumbe wake. Lakini pia nikushukuru sana Mairus Alex Anselimo, umeweza kusema kuwa huwa Manara na mkubali sana, nao umeweza kuweka comment yako kwa habari ambayo inamhusisha Haji Sunday Manara baada ya kuweza kutema cheche na kusema kwamba Clatous Chama tayari alishazungumza naye kwamba hayupo tayari kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini Juma Ali, wewe umeweza kucomment kwa habari hiyo hiyo pia ambayo inamhusisha Clatous Chama na namna ambavyo wadau walikuwa wamemzungumzia kwamba huenda Clatous Chama akaiaga timu ya Wekundu wa Msimbazi na kwenda kukipiga katika klabu ya Young Africa. Presha kubwa zaidi kwa mashabiki kutokana na mchezaji huyo ama mchezaji huyu kuweza kuonyesha kiwango cha juu zaidi katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kuweza kufunga magoli, lakini pia kutengeneza nafasi za magoli ama nafasi ambazo zimeweza kuzalisha magoli katika mechi kadhaa ambazo tayari zimekwisha kuchezwa. Hii ni Zoomer Online TV. Nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali. Nasi kazi yetu kubwa ni kuweza kusogeza taarifa hizi kwako, lakini kazi yako kubwa wewe ni kuweza kubonyeza Subscribe, lakini pia kulike, kushare, lakini pia kuweka comment yako ni muhimu pia, nasi tutakuwa tunaisoma hivyo hivyo. Lakini pia wewe ambaye huja subscribe basi uweze kufanya hivyo ili kuwa familia ya Zoomer Online TV. Asante.